Okay, tutakwenda kuangalia sasa ufafanuzi wa hayo maandiko, namna ya kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Na ufafanuzi au tuseme kazi ya kihermeneutics haitofautiani sana katika vitabu mbalimbali. Tunachohitaji kupata ni ile point ya andiko yenyewe ambayo tunaipata tunapofanya utafiti au exegesis. Tunatafuta point, tunaangalia mazingira yake na tunaangalia namna ya andiko jinsi ilivyoletwa. Tukishapata hiyo, tunakwenda sasa kuifafanua na kuangalia hii inaweza ikatumika vipi katika maisha yetu, tunaweza tukaielewa vipi na hata kubadilisha ile story yote na kusudi tukibakiza tu ile point ya andiko, tukibakiza hiyo, tukiipata hiyo vizuri, hiyo point tunaiweza tukaivisha katika nguo zingine na kuitumia katika mazingira tulionayo sisi leo. Kwa hiyo tukifanya hiyo kazi ya exegesis vizuri ya utafiti, sasa tunakwenda katika sehemu nyingine. Na tutaangalia kwa sababu kuna aina ya mafundisho, kuna amri ambayo anatoa Yesu, ni kama mafundisho na amri anayatoa. Halafu kuna simulizi ya Yesu, na kuna aina mbalimbali ya kutumia kama ni amri au kama ni simulizi. Kwa hiyo hiyo tunataka kuiangalia kidogo. Mafundisho na amri za Yesu na Agano Jipya ni tofauti kidogo na jinsi ilivyokuwa katika Agano la Kale. Agano la Kale kulikuwa na amri nyingi sana, na kama umepitia Agano la Kale na kusoma amri zote zilizopo, kitu cha kwanza ambayo unaweza kugundua ni kwamba haikuwezekana kuyafuata nukta kwa nukta mpaka ukafaulu. Ilikuwa ni kitu ambayo hakiwezekani. Ndio maana Mungu akaweka system ya kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi, yani kupata msamaha kwa njia ya kupeleka kondoo, ng'ombe au nini, halafu ukapata msamaha wa ile kosa uliokuwa umekifanya, kwa sababu sheria ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni njia hiyo ya kutumia. Lakini amri na mafundisho ya Agano Jipya ni lengo na pendekezo, ni kama lengo ambayo tunahitaji kuwa nayo. Katika Agano Jipya tunajua kwamba au tukirudi katika Agano la Kale tunajua kwamba unabii uliotolewa ni kwamba unasema kwamba utawala wa Mungu utakaa ndani ya watu, na ni kwamba watu watakuwa na moyo tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo inawezekana kama ni lengo na pendekezo ndani ya Mkristo inatosha, anakuwa na msukumo ndani yake inayompeleka katika kujitahidi kufuata hizo amri na maagizo na mapendekezo ambayo Yesu anatoa katika mafundisho yake. Amri na mafundisho ya Agano Jipya inaonyesha jinsi maisha ya Kikristo yanavyotakiwa kuwa. Na mwitikio mtu aliyepokea neema ni kufuata maagizo hayo. Kwa hiyo wakati umempokea Yesu, wakati unamjua Yesu na neema uliopewa katika wokovu, ni kama inajipa yenyewe kwamba unapenda kufuata maagizo yake, unapenda kuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo amri na maagizo katika Agano Jipya yana msingi wake katika ile neema uliyopokea na katika ule msukumo ulionayo ndani yako kufuata na kufuatana na maagizo ya huyo aliyekukomboa. Jambo lingine ambayo unahitaji kuangalia ni uhusiano kati ya fundisho au amri na utamaduni wakati ule na sasa. Hiyo tutaiangalia zaidi tunapokwenda katika kusoma juu ya nyaraka za Agano Jipya. Hapa tutaangalia swala la utamaduni na mazingira ya wakati ule na leo, na jinsi sisi tunaweza tukaona kwamba fundisho fulani au amri fulani ambayo ilikuwa ya muhimu sana wakati ule, kutokana na jinsi hali ilivyokuwa, labda kwetu tunahitaji kuibadilisha, tukaona kwamba hii pointi yake ni nini kwetu, ambapo kwao ilikuwa ni moja kwa moja fanya hivyo. Sisi tunahitaji kuelewa ile point, na baada ya kupata ile point tunaweza namna ya kuitumia katika mazingira yetu leo. Amri na mafundisho ni maneno yanayoweza kutumika katika kila aina ya muktadha na wakati wote. Kwa hiyo Tunapopewa amri, tunapopewa mafundisho kutoka kwa Yesu, yanaweza yakatumika kama ilivyokuwa wakati ule, hata leo inaweza ikatumika. Na adjustments ambazo zinaweza zikapatikana ni ndogo sana, bado point ile lazima inaweza ikatumika. Sehemu ya pili ni simulizi katika Injili. Simulizi zinafanya kazi kadhaa katika Injili. Kuna simulizi za miujiza. Hizo hasa zinataka kuonyesha ukuu wa Mungu na nguvu za ufalme wa Mungu. Yanaonyesha mfano wa imani, hofu, kushindwa, lakini sio kazi za msingi. Yaani kama unajua Yesu mara nyingi alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, mbona mnakuwa na imani ndogo? Kwa hiyo kwa upande mmoja, alafu akaenda akatenda muujiza mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upande mmoja inawezekana ikaonyesha kushindwa kwa sehemu moja, lakini kwa sehemu kubwa inataka kuonyesha nguvu uliopo katika ufalme wa Mungu. Hadithi zinaelekeza kwenye point ya mafundisho husika. Kwa hiyo tunaposoma juu ya hadithi fulani, tunatafuta ile point, na hapo katika ile point tunapata ile fundisho.